Saa hii Gachagua anaenda Limuru 3, wanataka kwenda kusupport one man one shillings. Ya kazi gani? Ruto kaza kamba watu walipo ushuru. Mimi kama hakuna kulala, niko bunge la wananchi Likoni. Na hii ni bunge namba 1 katika Kenya na Mombasa nzima. Na ni ambaye inatambulika kwa wanasiasa wote. Na hapa huwa tunachambua ukweli. Hii bunge la wananchi tunaona kwa maredio, tunasikia kwa maredio, tunaona kwa runinga, tunaona kwa gazeti. Hii mambo ya kupaka rangi nyumba ya deputy president, kupaka rangi nyumba ya deputy president, kupaka rangi, kununua rangi, nasikia ni 2.6 billion kupaka rangi. Wanasema nyumba imekaa for 15 years bila kupakwa rangi. Sasa wanataka wapake nyumba rangi, wametenga 2.6 billion. Correct figure. Mwenye najua atani correct kule mbele mbele, mtu akao nje ni pesa ngapi? Mimi naona ni 2.6 billion. Na hiyo 2.6 billion wametenga kununua gari na kufanyia gari ya karabati na kununua gari. Mimi nauliza hivi, Moi alikuwa anatumia Mahindra, na Mahindra kukimbia kwake ilikuwa ni shida shida, na serikali ya Moi ilikuwa chonjo. Sasa si hizi gari ambayo mnataka kununua hizi ambayo inanyonya fuel ya wananchi, sijui ni gari aina gani, sijui ni gari nataka mnunue kule Japan ama mnunue gani, na hiyo pesa mnatenga kununua nayo gari. Walimu ya JCC sijui JSS wanagoma, wanataka waandikwe permanent. Huku mnasema mnataka kununua gari na mnataka kupaka nyumba deputy president nyumba yake. Mabarabara zimebomoka kwa sababu za hizi mafuriko za mvua. Shule inahitaji pesa, wanafunzi karibuni watafukuzwa. Kuna swala nyeti muhimu, hakuna madawa katika hospitali, tuko na upungufu za madawa. Madaktari waligoma na walimu pia wengine wako tayari wa kugoma. Sasa ukituambia mambo za kupaka rangi nyumba na kununua gari, which is which? Hiyo ni maendeleo ama ndio kuharibu maendeleo? Na mimi kama hakuna kulala nasema hii sio serikali ya mahasla, hii ni serikali ya matajiri na mataikuni. Nyinyi mnapiga tax, hata saa hii kuna nini inakuja hapa, tax ambayo mnakuja hapa mnaleta hapa, na sisi kama wananchi tumekataa. Mmeongeza sijui gari ushuru, mmeongeza mkate ushuru, na mlisema mkichukua serikali wananchi mtatupunguzia gharama ya maisha. Kwa hivyo mwananchi wa chini atakuwa na pesa kwa mfuko. Si mlikuwa mnapiga kampeni hivyo? Mimi mwenyewe hata pesa kwa mfuko sina. Nikienda kununua kitu fulani iko juu, nikienda kununua kitu fulani iko juu. Nyumba pia mmesema ati iongezwe, landlords waongeze pesa. Waongeze pesa ili mpate nafasi ya kuchukua nini pia nyinyi pesa KRA. KRA wanaambia wenye nyumba, wanahimiza wenye nyumba waongeze pesa nyumba zao, kodi. Tuongezewe kodi sisi ndio mpate nafasi ya kuchukua pesa. Tangu lini? Uzuri mimi sikupigia serikali kura. Wenye alipigia sisi wote tunaumia. Na haya yote 9 10 ndio mnakumbuka one man one shilling sijui one what, ndio mnakumbuka huko. Wakati Raila alikuwa anapigania campaign, mliona ati hiyo Raila alikuwa analeta kitu kibaya, na ni nyinyi ilikuwa na faidi huko juu. Haikuwa na faidi wa Jaluo ama wa Coast, ilikuwa na faidi nyinyi. Na nyinyi mkakimbia kwa bunge, mkaenda mkaangusha one man one shilling. Mkaona ati hiyo kadi, hiyo one man one shilling ya Raila Amolo Odinga itasaidia Raila na jamii yake. Sasa hivi mmerudi mnatengeneza sijui Limuru 3, mnataka kusupport one man one shilling. Yaani hiyo sahani ambayo mmekulia ndio tena mnakunia. Mkitaka kupata hiyo one man one shilling, tafuteni Raila Amolo Odinga. Enda ako na hiyo kifungu ya one man one shilling. Nyinyi hata mtafuta mwezi pata, kwa sababu baba ndiye alikuwa na campaign kila Kenya.
Na mlikuwa nataka muongezee tena mabunge wengi kule kwa hiyo Central, mnataka mukaharibu. Kwa hivyo kuleni ujauri yenu. Mimi kama hakuna kulala nimesema kuleni ujauri yenu. Na kwa hiyo one man one shillings, Ruto kaa ngangari, walikataa, walitusi Raila wakamuita jina nyingi. Na wale walikuwa na saa hii ushuru sisi wote tunalipa. Saa hii ushuru sisi wote tunalipa na mtalipa sana. Na Ruto usicheke na mtu yote, kwa upande mmoja na kusifu na kwa upande mmoja na kukasifu. Kwa upande mmoja na kusifu, kwa upande mmoja na nini? Wewe ndio uliangusha, wewe ndio ulienda kotini Ruto ukasema hii one man one shillings hautaki, itawanyanyasa wa Kenya. Saa hii Gachagua anaenda Limuru 3, wanataka kwenda kusupport one man one shillings. Ya kazi gani? Ruto kaza kamba watu waliposhuru. Na kama wanaongea vibaya kule Limuru 3, chapa tear gas.